Thank you, the members of the press, and I appreciate this great opportunity. Mimi naitwa Brendah Kangai and I'll be vying for the Nairobi County Woman Rep seat in 2027. I am a member of DCP party, and I also want to tell the great people of the great county of Nairobi and Kenyans at large, I am doing this video about Mount Kenya politics because it's a request by the media people na wako hapa na mimi. And ile swali ambayo nimeulizwa na wana media ni mambo Moses Kuria alikuwa Citizen na kuna vitu tofauti tofauti aliongelelea. First I want to promise the media that I'll do a video about that interview. I'm still finalizing it in 2 or 3 days. But what I can say is time imepita ya watu wa Mount Kenya kugawanya gawanywa. Eh? Huyu anakuja anatugawa, anaenda na watu kidogo, huyu anagawa, anaenda na kidogo, huyu anagawa, anaenda na kidogo. Na hiyo ndo inakuanga a very great challenge pale kwetu Mount Kenya. But this time round, sisi kama jamii ya Mlima Kenya is, even if I do national politics, I'm not apologetic kutoka Mount Kenya. So I have to do it without fear, without, sio hakuna mtu yote naogopa nikijiassociate na Mount Kenya, because that is where I belong to. And I want to be very categorical that hapa Mlima Kenya, the only leader we have at the moment mwenye tunasikiza na mwenye tunasikiza direction yake ni His Excellency Rigathi Gachagua. The reason why I'm saying that, tumekuwa na His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta akatuongoza, term yake ikaisha na akatuongoza vizuri na watu wakamsikiza. Hata kama mimi hiyo wakati nilikuwa ODM, watu walimsikiza na wakamfuatilia na akapewa heshima yake. Kwa sasa tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua and we are not apologetic. And if you want to be seen in Mount Kenya, I want to tell our other leaders, you must associate yourself with Rigathi because that is the person we are listening to at the moment. All ile chama huko ama ile chama yako itakuja ikuje, itakuja kuungana na sisi, but that's story for another day. But as long as you're not in good terms with Rigathi, hakuna kitu utatuambia. Cause, and the reason why I'm saying this, William Ruto wanajuanga kitu ya divide and rule sana, kugawa watu. Wewe wacha ajifanye nimekufuta kazi, ukimbie ulie kwako, uchukue watu kidogo kuje nao, afute mwingine, afute mwingine, afute mwingine. The only person mtu alifutwa genuinely, mimi naweza simama na niswear niseme hata kutolewa kwake mimi iliniuma na nikafuatilia sana sana na nikapiga kelele hapa kwa mtandao, ilikuwa ya Rigathi Gachagua. Ile alifutwa dunia mzima ikiona hivi. Hizo zingine zenye mnajaribu kufanya saa hizi hazita work. So hata usishinde umejifutisha kazi kama ulikuwa umepanga kufutwa. No, continue doing your work. Watu wa Mount Kenya tusha move on na Rigathi, tusha muendorse kama kingpin wetu, kama leader wetu, ndiye tutasikiza maadili yake this time round. So don't stress yourself much. Usijipe stress mingi. Usijipatie. Na the reason why sisi tunafuata Rigathi sana, why was Rigathi impeached? Based on allegations za kusema mambo ya shares, of which tulirudi tukapata Western kuna share walikuwa wapate, watu wa Ukambani kuna kashare walikuwa wapate, Wakale kuna kashare walikuwa wapate. So hata yeye alikuwa anadai haki yake, na alikuwa anadai haki yake kwa sababu watu wa Mlima Kenya walichagua William Ruto 47% na walikuwa wanahitaji kahawa yao, majani chai yao iangaliwe. We are farmers, we are working Kenyans, we do business. We wanted our businesses ziangaliwe, taxes ziangaliwe, vitu zipunguke. Hakuna mtu wa Mount Kenya ashaililia president ati nipe kazi ya bure. No, we were demand. Na hiyo hata hiyo tax ikipunguzwa, si mtu wa Mount Kenya pekee atafaidika, hata mtu wa kabila ingine atafaidika. Kahawa ikiongezewa pesa, Kuna watu wako na kahawa huku Kericho na majani huku Kericho, pia hao watalipwa vizuri. So it is not about what Rigathi alikuwa anatetea, ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa benefit watu wote. Na Rigathi aliponyimwa haki ya watu wake, akasimama na akaambia watu wake, hapa ni kubaya, mimi nimeitisha majani iongezewe, imekataa, kahawa tax, kila kitu imekataa. So alipoanza kuongea akakuwa impeached. So ni mtu ambaye aliimpeachiwa kwa sababu ya kusimama na jamii yake, na ndio maana tukamwaward hiyo kitu ya kingpin. You know, becoming a kingpin, it means kuna kitu ya maana ulitufanyia. Yeye alitufanyia kitu ya maana kusimama na sisi, kutetea haki zetu, na nikiwa mmoja wa wenye walikuwa na mpush, mheshimiwa ongea, mambo si mzuri Mount Kenya, ongea. Na alipotolewa tulimwembrace kwa sababu alifutwa akitetea haki zetu. Tumeelewana? So kama wewe uko pale kwa William Ruto na unataka kufutwa, ukuje upige PE, usifutwe. Weka hapo tu ipe juu hata mnaenda nyumbani nyinyi wote. Form ni one term. Agenda na mission ni moja, kwenda nyumbani. So that is what I want to say. Hivyo ndivyo nataka kusema. So usishinde umejisumbua sana. Hizi vipindi na sarakasi, oh, I'll call interviews, will be calling my press and the people at the end of the day they will endorse me, sijui nini. Hii raundi tunapangwa na Rigathi. Hii raundi yeye ndo anatuambia mahali tunaweka kura zetu, ni nani tunapigia rais. Kama ni yeye ni sawa, kama si yeye ni sawa. Yeye ndo atatupea mwongozo. Especially mimi nimeishi kupangwa na baba. Aliishi kuniambia huu hapa ndio unachagua, na this time round napangwa na Rigathi. And I'm not apologetic. He's my kingpin. I respect him and I have to do, I will do according to what he will say. Akiniambia ni hapa ni hapa, na tutamfuata na tutamshikilia. And we are not apologetic juu hakuna mtu alisema azaliwe mahali amezaliwa. Mimi sikusema nizaliwe kwa jamii ya Mlima Kenya, na sikusema niolewe na Mluya. Nilijipata nimezaliwa huko na nikaenda kwa Waluya. Eh? Nilijipata niko na bwana ametoka Western na nikajipata nishaenda huko na ni kwetu na nisha adapt. Eh? Nisha adapt that Wajaluo ni mashemeji zangu. I have no problem with that. Nikajipata niko Mlima Kenya na Wakamba ni makuzo. So it's not me. It is God mwenye alinipress hapo, and I'm so so grateful to be there. Even in Western Kenya, our leaders wa huko wakikuwa na shida ama mwenye ametusimamia, mtasikia nikimsupport hapa confidently, kwa sababu mimi ni msichana ambaye ameolewa katika hiyo jamii. Yes, mtasikia nikisimama kidete nikisema, hey, jamii yetu isiguzwe. Yes, 'cause I have their son. Jamani, Wakenya, we mfungue macho. William Ruto is sending people to come and pretend here that they are with us. They are not with us. Mkae huko kwa Kasongo. And I'll be making a video in 2, 3 days. Wacha nimalize kuifinalize. Yes, bye bye.